Kuwa president.
Shukran sana mtazamaji kwa kuichagua KTN leo usiku huu wa leo. Karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Meresha Uwiti. Tukianza na taarifa kuu leo hii ni kwamba hakimu wa mahakama ya kupambana na kesi za ufisadi Lawrence Mugambi ameandikisha historia kwa kuwapiga faini ya kima cha shilingi bilioni 9.6. Alikuwa meneja wa shirika la hazina ya uzeeni NSSf na madalali watatu pamoja na kampuni moja kwa kosa la kufuja pesa za hazina hiyo. Hakimu Mugambi aliamuru walipe faini hiyo, la sivyo wahudumie kifungo cha miaka 14 jela. Wanne hao pamoja na kampuni hiyo walipatikana na hatia ya kuilaghai NSSf kima cha shilingi bilioni 1.2 katika ununuzi wa hisa hewa. Hadia Mwasiwa anaarifu.
Siku mbili baada ya kutiwa nguvuni na kusalia korokoroni tangu siku ya Ijumaa, aliyekuwa meneja wa hazina ya kitaifa ya fedha za uzeeni NSSF Francis Moturi Zuriels, meneja watatu kutoka kampuni ya wekezaji ya Discount Securities Limited pamoja na kampuni hiyo wamejikuta kwenye hukumu iliyoweka historia humu nchini baada ya kufika mbele ya mahakama ya kupambana na ufisadi hii leo. Kwenye safari ya kubaini ukweli kwenye kesi iliyoshtakiwa miaka 11 iliyopita, baadhi walibahatika na kuondolewa mashtaka kwenye shutuma za ubadhirifu wa fedha za shilingi bilioni 1.2 za hazina ya kitaifa ya fedha za uzeeni NSSF kupitia kampuni ya wekezaji ya Discount Securities Limited kati ya mwaka 2002 na mwaka 2007. Aliyekuwa meneja wa hazina ya NSSF Francis Moturi Zuriels amepatikana na hatia ya kutofuata sheria husika kwenye malipo yaliyopelekea kufujwa kwa fedha hizo.
The first accused is liable to a fine of Kenya shillings 2,402,286,744 and 80 cents.
Meneja watatu kutoka kampuni ya Discount Securities Limited, David Githaiga, Wilfred Weru na Isaac Nyamongo pamoja na kampuni hiyo wamepatikana na hatia ya kuhusika kwenye ufisadi na kutozwa faini ya shilingi bilioni 2.4 na shilingi bilioni 4.8 mtawalia au kifungo cha miaka 14 jela.
Therefore, Discount Securities is sentenced to a fine of Kenya shillings 4,804,573, 489 and 60 cents. Money shall be the fine that Discount Securities should pay through the statutory manager, subject to availability of assets that are available upon liquidation.
Hadia Mwasiwa, KTN News.
Tukielekea Mandera ni kwamba maafisa